FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Amjambo mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Matumaini yetu ni kwamba mnakuwa wazima pale mlipo. Furaha yetu ni kuwajuza habari kila mara. Natasha Mengo Andrea ni msomaji wa siku. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Tuanze habari hizi na ukosefu wa usalama. Jumuiya ya Kikatoliki inalaani vikali mashambulizi yanayohatarisha amani na utulivu wa maeneo ya ibada na kutoa wito kwa mamlaka husika kuimarisha usalama katika eneo hilo. Kauli hii imetolewa kujibu shambulio lililotokea kunako parokia ya Kikatoliki ya Saint Immaculée katika eneo la Kavumu usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili Agosti 24 katika eneo la Kabare. Kulingana na jumuiya hii ya Kikatoliki, watu wasiojulikana wenye silaha walivamia katika parokia ya Mtakatifu Immaculée huko Kavumu iliyoko katika kikundi cha Bugore eneo la Kabare majira ya saa 7 za usiku. Waliongeza kuwa washambuliaji hao kwanza walilenga maduka kadhaa yanayoendeshwa na watu wa kawaida ndani ya parokia hiyo, wakiiba pesa na bidhaa mbalimbali za thamani. Hawa wa mwisho pia walijaribu kubomoa mlango mkuu wa presbiteri, lakini wanashukuru sana kwa vingora vya tahadhari vilivyofanya kazi katika eneo hilo. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa wala kupoteza maisha, lakini kitendo hicho kilizusha hofu miongoni mwa waumini na makasisi. Chanzo chetu kinabainisha kuwa hii ni mara ya kwanza kwa parokia hii kulengwa na vitendo kama na hivyo. Katika mwezi wa Agosti, visa viwili vya wizi wa viti kutoka kwenye jumba kuu vilikuwa vimeripotiwa tayari na vitu hivyo vilipatikana kutokana na hatua ya umma. Kwa ufupi, waumini na viongozi wa makanisa wanaomba jibu la haraka kutoka kwa mamlaka ili kuhakikisha usalama wa maeneo ya ibada katika kukabiliana na hali hii ya ukosefu wa usalama. Afya. Asasi ya kirahia ya Irhambi Katana inakemea uhaba wa maji ya kunywa katika jamii yao na kutoa wito kwa Asirepe, shirika linalosimamia mtandao wa maji Irhambi Katana, kufanya juhudi kubwa kuwezesha upatikanaji wa maji ya kunywa kwa wananchi. Kiongozi wa shirika hili la kirahia Bwana Emery Murula alieleza hayo katika mahojiano nasi Agosti 26, 2025. Kulingana na Murula, maji hayatoki kwenye mabomba katika kundi la Irhambi Katana katika eneo la Kabare tangu Februari. Wanabainisha kuwa hali hii inasababishwa na ukosefu wa vifaa vya ukarabati na matengenezo, fedha kidogo na kuharibika kwa mabomba kwa wakati. Wakikabiliwa na hali hii, jumuiya ya kirahia ya Irhambi Katana inatoa wito kwa Asirep kuboresha usambazaji wa maji ya kunywa katika eneo hili la jimbo la Kivu ya Kusini. Emery Murula alisema.
Sisi kama shirika la raia tuliweza kutoa malalamiko yetu, na kwa hiyo tulitia marekomandasio ambazo tuliweza kutumia ama ASIREP. Tuliweza kuambia wajikaze, waangalie namna gani wanezi kufanya nguvu yote ili population ipate mai, na kwa hiyo tuliwaomba wapate kuwasiliana zaidi na wateknisie ama wafundi ambao wanahusika na kuleta hiyo mchango wao wa nguvu ili mai ipate kuonekana. Kwa maana tumekuta wafundi wengi hawatumike, na wakati tuliweza kuhojiana nao walionyesha kwamba hawasindikiziwe kama vile walivyotaka. Pia tuliomba kwa wafadhili ambao wanaweza kuwa katika mradi wa maji ama projet WASH waangalie namna gani wanaweza kuwapuye hao wafundi, kwa maana tuliweza kutumika nao na tulikuta kwamba kunakuwa shida kabambi. Hao wafundi hawana vyombo ambavyo vinaweza kufanya pane ya nguvu sana, na wanakuwa na uhaba wa materiel pia, wanashindwa namna gani ya kujikomporte wakati wanakuwa wakitengeneza maji. Na hiyo tulikuta kwamba ndio ni shida kabambi sana, kwa maana kunakuwa hiyo insuffisance ya materiel katika rezo yetu. Tuliweza kuwaomba pia wakaji zaidi walimaji waangalie namna gani wanezi kuheshimia fasi ambako hizo makonduita ama milija tio zinapita.
Habari za kijamii. Dira ya Umoja wa Vijana kwa Maendeleo VJD No Profit Organization inahimiza kazi ya Christian Bahati Foundation na kuitaka iendelee na kazi yake ya kusaidia idadi ya watu. Jibu hili linakuja wakati kesi ya kisheria inamkabili Seneta Modeste Bahati Lukwebo katika mahakama ya Kasasio. Christian Bahati aliwasilisha malalamishi yake baada ya kushutumiwa kwa wizi wa utambulisho na familia ya mwanaseneta Modeste Bahati Lukwebo. Rafaele Bidubula, kiongozi wa VJD, anaamini kwamba Christian Bahati ni mtu mashuhuri na raia wanampenda yeye kama kiongozi wa wakfu Fobake sababu wanasaidia raia, walisema.
Vijana wa province walikuwa surpris kusikia que kuna kwa mwingine Christian Bahati wa familia Lukwebo. Ni mwe tunajua sa jeune leader ni Christian Bahati, coordinateur wa FOBAC. Na vijana wako déterminés kumsoutenir au regard ya maactivités zake parce que iko koni, iko influent na maactivités zake ziko za mingi mwa province hapa. Nyuma tunalomba vijana na wa leader wote na ba notable wa province tusoutenir kijana huyo, na tunalomba justice examiner aussi plainte yenye Christian Bahati alidéposer pour que ile maneno iishe limoya na limoya.
Elimu. Siku chache kabla ya kuanza kwa mwaka wa shule unaopangwa kufanyika Septemba 1, walimu kadhaa maeneo ya Masisi na Rutshuru ya Kivu Kaskazini wanatishia kurejea shuleni ikiwa serikali haitawalipa malimbikizo ya mishahara yao. Taarifa hii ilitolewa na walimu kwa wenzetu wa Actualite.cd mnamo Jumanne Agosti 26, 2025.
Kulingana na chanzo chetu, vyama vya wafanyakazi vya ndani vinadai kuwa walimu wengi katika maeneo haya mawili hawajapata mishahara yao kwa zaidi ya miezi 6. Ni walimu wachache tu huko Masisi ndio wameripotiwa kupokea mishahara yao kwa miezi ya Mechi na Mei. Aliongeza kuwa walimu hao pia wanasema kutolipwa mara kwa mara kwa bonus za masomo na gharama za uendeshaji bure. Kulingana na wao, bonus ya Aprili pekee ndiyo imelipwa tangu mwanzo wa mwaka. Wanaamini kuwa hali hii hufanya maisha kuwa magumu, hasa kutokana na ukosefu wa usalama unaoendelea. Kwa ufupi, vyama vya wafanyakazi vinatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka ili kuepusha kutatizika kurudi shuleni katika eneo hili la jimbo la Kivu Kaskazini.
Elimu tu mjini Bukavu. Wazazi wa wanafunzi katika jiji la Bukavu walieleza kuchoshwa kwao na matatizo yanayowakumba katika kujiandaa kwa ajili ya kuanza kwa mwaka wa shule unaopangwa kufunguliwa Septemba 1. Walisema hayo wakati wa mahojiano na wapashaji wa habari Agosti 26, 2025. Tofauti na miaka ya nyuma, wazazi wa wanafunzi katika jiji la Bukavu hawajaridhishwa na maandalizi ya mwaka huu. Wana wasiwasi kwamba watoto wao bado hawajapata au kukusanya vifaa vya shule na wanaogopa kwamba pengine mwaka wa masomo hautafikiwa. Wakikabiliwa na hali hii, wanatoa wito kwa mamlaka na watu wenye moyo mwema kuingilia kati ili kuwezesha kurejea shuleni kwa watoto wao wakati huu wa shida.
Mie kwangu mie minaweza sema hivyo, iko ni mambo ya maajabu sana par rapport na miaka yenye ilipita. Tulikuwa nafika kwanza kwa hii une semaine kwanza, na iko hata tena une semaine nabakia ni siku 5 tu batoto bafungule masomo. Tulikuwa nafika hii wakati kwenye sie tunazoyaka déposer ma objet classique ya batoto, tunakwaka tulisha idéposer zamani, na hata hii stylo ya nani ya 500 francs hatuyauza hata. Rentrée scolaire njo hii inafika, mabitu ya masomo hatuna, makazi inaharibika, hatuyue biko natuambia batoto barudie ku masomo na vita hayaisha, hatuyue hata bitu bitakuwa namuna gani.
Rentrée scolaire ya batoto hatuyaitayarisha hata mzuri juu mwae kwanza yaonekana juu ya hii vita yaiko huko kutana huko na batoto ba mingi kubaeneza macahiers, mauniformes, masakoshi vile vyote. Unaangalia kwa tauza kwanza sakoshi moya kani cahier mbili njo bilisha tushinda hapa. Ni kulomba tu msaada ku serikali kako gisi batupatie macahiers.
Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, tunasema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaherini.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.